Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuwaiti Air Defense intercept Irani drones, material damage recorded. Kiasi kama wanaanza kukubali kubali, yani anasema wamerekodi madhara kidogo. Awali wakiwa wakituambia kuwa 100% tumepangua makombora 100%. Kuna taarifa ya jana imeandikwa na vyombo vya habari vingi kuwa Marekani na Israel wanapanga kufanya mashambulizi makubwa kabisa ndani ya Irani ambayo haijawahi kutokea. Binadamu ameumbwa na hofu. Na hofu, kama huna hofu ya asili ya ubinadamu, unatoka kwenye asili ya ubinadamu kama ilivyoumbwa kufanya makosa. Kama unaishi ndugu, rafiki, nini, hamjawahi kukosea chochote na mko perfect 100%, narudia kusema kuwa mnaigiza maisha na hakuna maisha ya hivyo. Ukamilifu wetu ni ukosaji. Tunapofanya makosa ndio tunakamilisha ubinadamu wetu kuwa yes, sisi ni binadamu, ndio maana tunaweza tukafanya mistake. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa hofu ambacho ni lazima unakipeleka sehemu. Hofu, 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 hofu. Hivi mkikaa mkatathmini, mkagundua kile ambacho huwa ninawaambia mara nyingi kuwa hakuna kitu kinafanyika by mistake. Si nilishawahi kuambia kuwa hebu angalieni step, step, step za mambo mengi yanavyofanyika. Mnadhani yanafanyika kwa bahati mbaya? Nakumbuka wakati Hassan Nasrallah ameuawa, nilipata kazi sana kuwatuliza wafuasi waliokuwa Hassan Nasrallah. Semu Ismail Haniya, alivyouawa Yahya Sinwar, alivyouawa Ali Khamenei juzi. Nimepata kazi kwa sababu watu wote watarudi kwako, ba imekuwaje hii? Nashukuru, labda maneno yangu huenda dawa, huwa nikizungumza na kuna watu wananielewa sana kuhusu hili. Ndio maana mara kadhaa napenda kukuaminisha kitu fulani kuwa ishi katika nadharia halisi, achana na vitu ambavyo mtu anaweza akakulisha ambavyo havina ukweli. Na nadharia yangu hai ambayo inaishi, kile unachokiona ndio halisi, sio unachoambiwa. Yani kile unachokiona, yale tunayoyaona. Yani hivi sasa ukienda kwenye kituo cha mafuta unasimamisha gari, mafuta 3990 kwa Dar es Salaam, huo ndio uhalisia. Achana na stori nyingine zote, huo ndio ukweli. Ukweli kuwa hakuna meli inavuka Hormuz, huo ndio ukweli, sio zile hadithi ambazo mfano ilitolewa juzi na CENTCOM kuwa Hormuz iko wazi na meli zinapita kawaida. Taarifa ya jana UKMTO, ambao ndio wafuatiliaji wa safari za baharini, wanasema zimepungua maradufu, yani kwa kiwango cha hali ya juu sana, na meli zote zinazopita kwa usalama ni zilizoratibiwa na shughuli ya Irani. UKMTO report explosion target two tankers near Oman. Inataja kuwa meli mbili zimetandikwa karibu na Lima kule Omani, zimeshambuliwa. Mnakumbuka Donald Trump alisema kuwa tutaiadhibu Irani kwa kupiga madaraja, kwa kupiga miundombinu ya umeme kila watapogusa meli. Hii ni karibu meli ya tano. Trump kakimbia kauli yake, au kauli yake sio halisi? Ilitoka wakati gani? Alizungumza wakati gani? Kuwa alikuwa amechanganyikiwa au alikuwa kwenye wakati gani akazungumza hii taarifa? Kwa hiyo taarifa ya mashambulizi makubwa yatayofanywa na Israel na Marekani, nadhani walipaswa wabadili aina, na hiyo yote ni kutokana na nilisema kuwa hawa Western huenda toka hizi tawala zao na historia zao kubwa za kuwa wamekuwa wakiendesha dunia wakiwa upande wa pili, wakiwa huku na huku, hawakuwahi kukutana na adui mwenye akili na nguvu kuzidi Iran. Huyu ni adui ambaye anawasumbua vibaya sana, ni adui anayewasumbua vibaya sana. Yani kataa kubali, lakini uhalisia wa mambo uko wazi sana. Miezi 6 hawana chochote cha Irani walichokishikilia, hawana.
Isipokuwa wamepoteza vile ambavyo waliamini vilikuwa vyao. Vile ambavyo wao waliamini vilikuwa vyao wamevipoteza. Halafu bado wanataka kukuaminisha tu kuwa wana uwezo wa kufanya zaidi ya hapo. Kwa jeshi gani hili lililogawika gawika? Jamani, hebu rudini nyuma, turudi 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 mpaka kuanzia labda tuchukue wiki mbili kabla ya mashambulizi ya Irani. Wiki mbili kabla hawajaishambulia Irani, yani twende February, katikati ya February, kabla ya mashambulizi kuelekea Irani. Halafu hebu tuwafikirie hawa watu walikuwa kwenye wakati gani? Walikuwa wamesimama wapi? Nini kilichokuwa kinaonekana wewe kwako? Ilikuwa ikionekana mrundikano mkubwa wa vifaa vya kijeshi na simulizi nyingi kutoka magharibi, uwezo wao wa hali ya juu na hadithi za kutosha za vikosi maalum ambavyo vinaweza vikafanya operesheni za hatari. Tukaletewa hadithi katikati ya vita, kuna kikosi cha askari 5,000 kimetolewa sijui Japani, kinapelekwa pale, hicho ndio misheni ya baharini wanaifanya kweli kweli. Tukaaminishwa kuwa hiki ndio kikosi kinaenda kuchukua kisiwa cha Kharg. Kiko wapi? Kiko wapi? Eh? Leo hii unatishwa na habari ambayo imeandikwa na vyombo vya habari kuwa wanaenda kuimaliza Irani. Hiyo inakutisha? Eti wanaenda kuimaliza Irani iishe kabisa na isitokee kabisa. Kwa kipi walicho nacho? Kwa kipi walicho nacho? Yaani kama kuna hesabu ya mwisho kabisa walionayo ni hesabu, naweza nikasema hesabu mbili. Nilishawahi kuambia kuwa Marekani ana uwezo wa kuivuruga Irani nje ndani, ikiwa ataamua kuja kufanya mashambulizi yale ya kuwa hatoki chochote, atavuruga, atapiga kila sehemu. Lakini si kuwa Irani atakaa hivyo hivyo. Wakati Irani anakata roho, wale wengine wote washirika waliosaidia hii mission watakuwa wamekufa kabla, yani wote watakuwa tayari wamekufa. Na total cost ya hiki ambacho kitafanyika, dunia haitosahau. Yani gharama za madhila ya hayo ambayo yatafanywa wakati huo, ulimwengu hauwezi ukasahau. Lakini wana nini kingine ambacho wanaweza kusema? Watumie nukes, si ndio? Watumie nuclear kwa Irani kama vile walivyofanya Japan, kama vile walivyofanya Hiroshima, Nagasaki, kama vile walivyofanya hiyo miaka 1940s, eh? Waamue kufanya vile. Nilishawahi kulieleza kwa nadharia yangu, mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuamini kuwa Irani hana nuclear. Mimi na kile kama ana nyuklia, kwa nini anapigwa? Marekani ana nyuklia, anapigwa kila siku, kambi zake anafunga, wanajeshi wanakimbia wote, wanaondoka, wanapelekwa sehemu. Anayo nyuklis, kwa nini haitumii? Sio kila sehemu unaweza ukatumia nukes, sio kila sehemu unaweza ukatumia nyuklia, huwezi kutumia. Lakini mara kadhaa ambapo huwa ninawakumbusha hizi simulizi na hizi hadithi, ninawakumbusha hadithi moja. Aliyetangaza kuwa anayo nyuklia Pakistani ni Pakistani mwenyewe. Yaani aliyetangaza kuwa nyuklia tunayo ni Pakistani mwenyewe. Hali ya kuwa Pakistani ni moja ya mataifa hatari ambayo yamekuwa yakifuatiliwa kwa karibu mno na ulimwengu wa magharibi, hasa Israeli, kwa kujua future yake ni ngumu ikiwa Pakistani atamiliki hicho. Lakini Pakistani alitengeneza nyuklia yake kimya kimya mpaka yeye mwenyewe akairasmisha, ndio akautangazia ulimwengu kuwa sisi tunayo nyuklia sisi. Alitangaza, sio ulimwengu wa pili uliamua kutangaza, yeye alitangaza. Swala la Irani kumiliki kutokumiliki analijua yeye. Leo hii fikiria, walituambia Fordo, Natanz, Isfahan. Trump alitamba kwenye vyombo vya habari katika lugha ya kisiasa. Wakosoaji sisi tulikosoa kuanzia mwanzo, wenye kutushambulia walitushambulia, unajua wapi wewe, Marekani ndio walikuwa. Hiyo hadithi tumemaliza tishio la dunia na dunia sasa iko salama, tumeangamiza miundombinu yote ya Irani. Hata wale wakosoaji wakaanza kumuuliza, tupe ushahidi, kipi ulicho. Miezi 6 baadaye wanasema kuwa tunarudi tena kupiga nyuki. Juzi wanasema tunafahamu kinachoendelea kwenye milima sijui ya Luksake kule Lukase, tutakuja tushambulie huko kwa sababu nyuklia zimefichwa kule. Yani they don't know nothing. Yani hakuna lolote, nothing, hakuna kitu chochote, hawajui lolote, hakuna chochote wanasema, yani hawaelewi wanatafuta nini au wanataka kufanya nini. Kuna taarifa ilikuwa imeandikwa na jarida la Israel la Hayom, lenyewe hasa lilikuwa likijadili kuangalia kuhusu kuwa kwani ziara ya Netanyahu Marekani ilifuata nini? Haieleweki.
Haieleweki. Wamekubaliana kipi? Wamefanya nini? Kwa sababu ukaenda for nothing. Kuna kitu ambacho Netanyahu anajaribu kukunja mbawa ili asichokoze zaidi, kwa sababu kuna ile nadharia ambayo imeishi au ile nadharia inayotembea inasema kuwa ndani ya Marekani, hadithi ya kuwa Marekani aliingia kwenye vita kwa sababu ya Israeli, halafu serikali ya Trump imekuwa ikijaribu kukanusha. Kwa hiyo kinampeleka Netanyahu kuchukua tahadhari ya mazungumzo yake kuwa asije kuonekana kuwa safari yake aliyoenda ndio ameirudisha tena Marekani kwenye vita, ili kupigia mstari ukosoaji wa wanasiasa wa Marekani au watu maarufu wa Marekani au wa Marekani kuwa kumbe ni kweli kabisa tumeingia kwenye vita hii kwa sababu ya Israeli, kwa sababu Israeli ndio ametupeleka kwenye hii vita. Kwa hiyo Netanyahu katika kumtaka Trump arudi kwenye vita anaongea kwa tahadhari, yani kuwa nisije nikaonekana, kwa sababu tumejaribu kukwepa sana kuwa sio yeye, yani sio yeye aliyotuingiza kwenye vita. Sisi tulikuwa tuna tishio, yani tulikuwa tunaona kuna tishio la Irani la nyuklia na vitu vingine, ndio kilichotusababisha sisi wenyewe tuingie kwenye vita, sio kwa sababu wao walitaka tuingie kwenye vita au sio kwa sababu Israel walitaka tuingie kwenye vita. Kwa hiyo anaingia kwa tahadhari, tusije tukalizungumza hili likaonekana kama sisi tumechochea. Alifuata nini Marekani? Alitaka kuresume war, unaweza kusema kuishawishi Marekani irejee kwenye vita. Marekani wako kwenye hiyo njia au kwenye hiyo nafasi? Bado kugumu. Jarida la CNN, ukienda kwenye website yao leo ya CNN, ukifungua tu hivi juu imeandikwa "We just want to win." Trump alikuwa anazungumza, tunataka kushinda. Halafu gazeti linasema "A frustrated Trump search for an Iran war exit." Trump aliyechanganyikiwa anatafuta njia ya kutoka kwenye vita. Trump aliyechanganyikiwa anatafuta njia ya kutoka kwenye vita. CNN ndio wameandika hiyo taarifa. Mimi nani niipinge? Eh? Mimi nani nikatae kuwa hili walilozungumza sio sahihi au ni wanachokiona wao ni kipi? Kutoka kuchanganyikiwa juzi ambako haelewi tunaendaje, tunarudi kwenye hadithi ya kuwa tutashambulia miundombinu ya Irani vigumu, yani watakosa chochote. Mbona ni vitu vinajirudia rudia? Mbona wanakwenda mbele wanaturudisha pale pale? Mbona wanakwenda mbele wanaturudisha pale pale? Ndio maana nilianzia pale nikasema kuwa walipouawa viongozi wengi ambao nilikutajia, jamii yao ilikata tamaa kabisa, wakahisi kuwa kila kitu kimesimama, yani mambo yote yamekwisha. Lakini baadaye ilikuja kuonekana ni tofauti kabisa, kwa sababu leo hii ukiuliza kuwa kuna faida gani ya kuuawa Khamenei, upande wa pili umepata kipi baada ya kuuawa Khamenei? Utarudi kwenye simulizi ambazo zimeandikwa na vyombo vya habari juzi kuwa Irani inakabiliwa na anguko kubwa la kiuchumi. Hadithi ya miaka 8 iliyopita tangu Donald Trump aweke vikwazo vyake 2018, hii hadithi imeimbwa ya kuwa anguko kubwa la kiuchumi linaikabili Irani. Hapakuwa na tishio la anguko la uchumi kwa Irani na tishio la serikali la Irani kuzidi mwezi Januari. Nilisema wakati wa nikawaambia, katika kipindi kigumu kabisa ambacho Irani anakabiliana nacho ni hiki. Hiki ndio kipindi ambacho hakiwezi, ni kipindi kigumu sana ambacho kinamsumbua, kwa sababu hata uwe shujaa kiasi gani huwezi kukabiliana na watu wako. Hata uwe na jeshi bora kiasi gani haliwezi kukabiliana na watu wake. Kwa hiyo hii ndio vita ambayo serikali yoyote duniani huwa haitaki kukabiliana nayo. Hawataki kukabiliana nayo kwa sababu ni vita ngumu. Je, unaweza ukatumia kila unachoweza kukitumia kwa raia wako? Yaani kila ulichonacho, kuwa tuna mabomu, tuna kila kitu. Na karibu kila serikali zilizojaribu kufanya hivyo zilikutana na kitu tofauti kabisa. Rudi kidogo mpaka Arab Spring ya 2011, 2013. Anzia Misri, au ukitaka kuanzia anzia Tunisia kuliko anzia vurugu zote. Toka Tunisia njoo Misri, wakati serikali ya Hosni Mubaraka ambayo ilikuwa ni serikali imara sana, ambayo imejidhatiti hasa kwa mkazo wa ndani, wakiamini kuwa hakuna raia yoyote anaweza kushindana na wao. Raia walikwenda wapi? Raia wakaenda Al-Qahira pale Tahrir Square. Kosa ambalo serikali ya Misri lilifanya ni kuwadharau na kutuma kikosi cha askari wa farasi kwenda pale Al-Qahira, watandikeni bakora wote pale. Sidhani kama kuna askari alirudi pale. Haya ndio machafuko ya ndani ambayo kuwa yanaumiza vichwa. Kilichotokea nini?
Tishio likawa kubwa, Hosni Mubarak akadondoka. Wakati hotuba ya mwisho ambayo aliitoa Gaddafi, ile ya zinga zinga, nadhani mnaikumbuka 2011, Saif al-Islam akiwaita mende waandamanaji ambao tayari wameshatiwa sumu ya kutosha kutoka magharibi. Kilichotokea nini? Tukose wote. Ndio kimechotokea Libya. Vuruga up and down, haieleweki. Nchi leo unaweza ukaenda wapi? Nchi moja imegawika, ina viongozi sijui huku na huku, huku kuna kiongozi wao na huku kuna kiongozi wao. Nchi hiyo imegawika. Hayo ndio matokeo huwa yanakuja hivyo.
Rahby Digital, haki na ukweli.